Hapa na akawa amekuja kama sherehe kama hii na akatuahidi vitu kadhaa ambavyo najua mwalimu atakujulisha, ndipo ukamfikisha rais, tukaweza kuona maendeleo yale yakiisha. Jambo lingine ambalo ningetaka niseme, nataka nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu kulipotokea tashwishi katika mambo haya ya bursaries ama usaidizi ambao tunautoa kama counties, umeingilia jambo hilo na unaliangalia kwa undani. Tarehe 4 mwezi ujao, kupitia basari hizo tutaweza kuwa na mafahala kama haya ya wanafunzi 1,000 ambao tumewasponsor kupitia TVETs, ambao tuliposhirikiana na KCB tuliweza kuwapeleka training na courses za miezi 6, na tarehe 4 tutakuwa na mafahala hayo kama graduation. Kwa hivyo jambo lile ambalo tatizo hilo ambalo limepatikana ambalo ni la payment of bursaries for our students. Some of them are here are beneficiaries. Kindly tafuta njia tufanye haraka, Council of Governors na wewe tutie mikataba kama unavyoelezwa, na tunashukuru kwa sababu wewe ni wakili. Tufanye mipango hiyo ndio tuweze kuendelea kupeana bursaries kwa njia inayofaa. Kwa wale ambao wamegraduate leo, ambao ndio mashujaa wetu, yetu ni kuwashukuru kwa sababu mumejikaza. Kama waliozungumza mbele yangu wengi wamesema kwamba kumekuwa na tashwishi katika maisha yetu, kila mtu anataka kuwa kama mimi na udaktari na mambo mengi, lakini tumegundua kwamba unaweza kuwa daktari wa siasa lakini ulale njaa, lakini unaweza kuwa na certificate ya plumbing na upate chakula. Ni kweli? Na hivyo tunataka kumuomba waziri akiwa anafanya hii ukarabati na kuangalia jinsi mambo yalivyo, come up with a policy that will allow us. Zamani tulikuwa tunapelekwa NYS kabla ya kwenda university. Si tuangalie jinsi kabla ya kupeleka watoto wetu university, either kabla ya kugraduate ama wakisha graduate, tunaweka a policy decision kwamba lazima mtu apitie kama polytechnic hii apate kosi a minimum of 6 months, basi tuendelee, because that will help us. Wale ambao wamechaguliwa wamefaulu siku ya leo, tunawatakia kila laheri. Mkiondoka hapa, msiende kutafuta kazi, nendeni mkatengeneze kazi na muwe waajiri. In other words, go out there and become employers, not seeking employment. Tunajua mna uwezo, na wale ambao wamepata kwa mfano certificate, tungetaka tuwaombe muongeze, mrudi hapa hapa mfanye diploma, kwa sababu mwalimu ana nafasi hizo, na muendeleze kisomo kile, ndio mambo yawe mazuri. Yetu kwetu ni kuwashukuru nyote kwa kuja hapa na kusema kwamba tunajidai kwa sababu ya this institution na all other TVET institutions. Na tuombe kama serikali tutilie mkazo hayo mambo ya masomo haya ya TVETs kwa sababu that is the way to go. Nimalizie kwa kusema nawatakia kila laheri na tukutume waziri kwa sababu rais anakuja next week. Mwambie tuko hapa, tutakuwa tumemsubiri kwa mlima, asiambiwe hatumsubiri, na tuna uhakika kwamba katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao kuna mali ya mlima. Aje na hiyo mali hapa, tunaitaka sana. Kama ni kuja kubadilisha mambo, sisi tuko tayari, na mwambie kabisa tutampokea kwa mikono miwili. Bora tu tujue analand wapi, tutakuwa hapo, tumpokee, tumzungushe, aone yale mambo na mambo yawe mazuri. Bila kusema mambo mengi, mabibi na mabwana, nataka mshirikiane na mimi siku ya leo tunapomkaribisha waziri wetu na mgeni wa heshima aje atuzungumzie, na tumlete kwa makofi. Tena tukumbuke KANU ilikuwa namna hiyo. Welcome, welcome, waziri.
Please be seated. No, Mwalimu is always very jovial, but he passes the point very, very subtly. But thank you so much, Mwalimu. So to the governor of the great county of Nyeri, my friend, His Excellency Mutahi Kahiga, the representative of the Principal Secretary, State Department of TVET, the Chairperson, Nyeri National Polytechnic, Dr. David Gachuru. They got it wrong here. You need to check on them. The Chief Principal, Nyeri National Polytechnic, Dr. David Mwangi, members of the Nyeri National Polytechnic Governing Council, the representative of the Member of Parliament, members of the County Assembly present, all the CATI principals present, senior government officials, development partners and sponsors, parents, guardians, and graduates, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning. Oh, it's good afternoon already. Good afternoon. Let me start by just confirming to the governor that on the issue of the bursaries, we have constituted a technical team and they are going to start dealing with that issue from Sunday. They are going somewhere to sit and look at the whole spectrum so that we can get a solution that is sustainable. We didn't want to get a patched solution. In 3, 4, 5 days, we'll have something that we can then work and ensure that that job is what you are doing as a county throughout the country in supporting the children who need support is a great initiative which we need to support. It is an honor, ladies and gentlemen, and a privilege to join you here today for the fifth graduation ceremony of the Nyeri National Polytechnic. This occasion marks a significant milestone in the lives of our graduates and reflects the tremendous progress that a technical and vocational education and training education in Kenya has made over the years, as the Secretary mentioned. Congratulations to the graduating class of 2025. Your hard work and perseverance have brought you to this moment, and today we celebrate your achievements. And in this event, I have observed that we have a cross-section of education stakeholders from all the parts of the country, some of you parents, guardians, some sponsors of learners who are currently enrolled in primary and secondary schools. I therefore wish to use this opportunity to announce to you and to remind you that today, Friday, March 28th, 2025, is the last day for eligible candidates to register for the Kenya Junior School Education
Mheshimiwa Sudi, mimi ni Paul Maliki, Principal Songoliet. Nimekuja na wanafunzi wa Songoliet, walimu na PA na chairman BOM. Songoliet mpo? Mko wapi? Wako pale, asanteni.
Mheshimiwa Engineer Sudi, huyu anayeongea ni Kirwa Ngetich, Principal RCEA Davis. Tumekuja na wanafunzi POH, BOM Chair, PA Chair na mzazi mmoja. Mliopo msimame. Wave, ndio wale pale, chairman yuko hapa. Asante engineer.
Honorable Sudi and all invited guests, good morning. I am Beatrice Selim, the principal of Ngeria Girls, and with me are the BOM chair and the PA chair, and of course our girls, Ngeria girls, can we rise up where we are? Thank you.
Basi asante sana mheshimiwa. Tuko Wareng High School. Wareng wako wapi? Wareng High School.
Asanteni, asanteni sana our principals.
Basi Rono, Rono. Rono. Kuja ongea kwa niaba ya principals. Dakika moja tu kwa niaba ya principals wetu, wacha bwana Rono aongee.
Okay, Mheshimiwa Sudi, all the protocol observed. On behalf of principals, ningependa kusema kwa mheshimiwa asanteni sana. Mheshimiwa, hawa wanafunzi are here because of you. Hii bursary imesaidia sana. With those remarks, wanafunzi tupigie makofi mheshimiwa kwa sababu ya bursary.
Ingine tena, asanteni sana. Thank you very much.
Asante sana. Tumuongeze yake yake akitoka. Thank you so much, senior. I want to take this opportunity to invite PTA representative Madam Elizabeth akuje atuonyeshe watu wake kwa dakika moja so that we can proceed. One minute, ma'am, tafadhali. Waonyeshe tu wasimame wa wave kisha tuambie jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kabla sijasema neno, nataka niwakaribishe PA from all schools from Kapseret constituency. Karibuni sana PA wote, mkuje mbele mahali muko,
Asante.
so mwe, asanteni sana, mkae.
Wapigeni makofi tafadhali, hao ni wadosi wetu.
Kabla sijasema lolote, nataka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya ulinzi wake. Ametulinda from last year mpaka siku ya leo tumekutana, ni kwa sababu ya basari. Mheshimiwa wetu Oscar Sudi, MCAs wenye wako hapa, ofisi ya Ministry of Education na ofisi zote wenye wako hapa wa Kapseret constituency. Nataka kuwasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Awa wanafunzi, amjambo. Langu ni kushukuru mheshimiwa wetu Oscar Sudi kwa yale yote ametufanyia kwa ajili ya karo la watoto wetu. Mheshimiwa Sudi, tunakushukuru sana na waja Mungu aweze kukupa zawadi. Hatuna la kukupa, lakini Mungu ataweza kukupa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa wetu Oscar Sudi, tungekuwa na watoto wengi wakiwa nyumbani, lakini ni kwa sababu yako watoto wote wameenda shule. Au wanafunzi, sisi wote tuko shule. Ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Tupigie makofi, tupee yeye 4 factorial. Tupige makofi 1 2. Thank you so much, Mheshimiwa Oscar Sudi. We really love you. Tunakupenda kwa yale yote umetufanyia. Kwa mashule yetu tunaona wanafunzi wetu wako shule. Tunakushukuru sana yale yote umetufanyia katika Kapseret constituency. Tunakushukuru sana, umetufanyia mengi hasa kwa upande wa elimu, na tunaona Samia to come, tutakuwa na viongozi kadhaa na tutakuwa na engineers from your assistance. Thank you so much. God bless you and uplift you all the time. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Thank you so much. Tupigie makofi. Nichukue fursa hii nimkaribishe BOG chairman wetu hapa akuje pia tusemee jambo. Tupigeni chairman wetu makofi anapojiunga na sisi.
Bwana Rico Luka.
Karibu senior.
Mheshimiwa Oscar Sudi, Mheshimiwa Wilmu toka Kiambu, Njoroge, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Salimiane, Bwana asifiwe. Mwanzo kabisa, waheshimiwa, nataka niwakaribishe hapa Wareng, RCA Wareng. Karibuni, mjisikie nyumbani. Hii ni shule kubwa, kwa hivyo ni mahali pazuri pa kujisikia nyumbani. Jambo la pili, nataka niwaamshe wenye viti wote wa shule zetu ambazo zimewakilishwa hapa waje hapa tu mbele waweze kuwasalimia. All the chairman of our boards of management. Tuharakishe chairman, simameni tu hapo, wekeni foleni. Yeah, you're looking very serious men and women.
Yeah, clap for our chairman. Thank you. Mheshimiwa, hawa ndio wenyekiti wa shule zetu zote za Kapseret Sub-County. Just wait. Asante sana. Thank you. Jambo la pili, nataka nichukue nafasi hii nishukuru mheshimiwa kwa kazi ambayo inafanyika hapa leo, kwamba unazindua rasmi bursaries ambazo zitasaidia wanafunzi wetu na shule zetu kuweza kufanya na kusoma vizuri. Kwa hivyo mheshimiwa, tunashukuru sana. These bursaries will go a long way kuwezesha watoto wetu kupata elimu bila kero. You have stepped in at the very right moment, na tunaomba kwamba hizi fedha ambazo umezitoa tutatumia vizuri na ikifika wakati tutarudisha mkono. Kwa hivyo watu wa Kapseret, mheshimiwa wetu yuko hapa na ametufanyia kazi. Mungu aweze kukubariki, na binafsi tutoe shukrani kama Wareng kwamba leo umetufanyia kazi kujenga madarasa na kazi nyingine ya kuchimba maji na kadhalika. Thank you so much. God bless you. Mungu awabariki nyote na karibuni RCA Wareng. Asanteni sana.
Asante sana kwa heshima na kwa nafasi yako mheshimiwa. Niweze kumkaribisha mmoja wa wale ambao waliweza kupata ufadhili akamalizia pale AIC Chebisas akapata alama ya ba ondoa ama ukipenda B minus.
Pia kuna mwingine anaitwa Austin Kosgei, alikuwa utumishi, alipata A.
Na
Tuko na Mercy Jepchirchir, alikuwa na Sokoi, yeah? Alipata B. Karibu mama.
Kabla aongee pia hawa ni wengine ambao wanapata ufadhili, wanalipiwa karo yote na watasoma mpaka mahali watapenda kufika. Tuendelee madam.
Thank you. All protocols observed, teachers present, parents and students, good morning. My name is Hasiro. I studied at AIC Chebisas Girls, and I was one of the beneficiaries of the NGCDF. So I can say thank you to this organization for everything that you have done. I had that peace of mind, at least in school, I was able to study very well and I performed very well. If not for this organization, I couldn't have finished my Form 4. So they paid for my school fees since Form 1 until today, and also they cleared all the arrears that I had. So thank you very much. Thank you very much, Honorable, for this organization. Also, I would like to thank every member who is working in the CDF, starting with the chairman and everyone who is below him. I would like to say thank you very much for everything. Your support, it's really inspired me for everything. And I would just like to say thank you, thank you again. You guys, you have a very good reputation among our schools. Since when I was in Nandi, I remember my principal once said, if it is for Kapseret constituency, I can say no. So just stay in school until they send the check. So thank you very much. After doing very well in my KCSE exam, I would like to pursue clinical medicine and surgery, and I would like our honorable to continue supporting me in my studies so that I can pursue and become a better person in the future. Thank you very much, and God bless you.
Asante and congratulations.
Wow, tumuongeze makofi mazuri jamani, makofi makofi. Thank you so much. Asante sana mheshimiwa kwa kazi nzuri. Bas, imefika wakati wa kumkaribisha chairman wetu. Tafadhali naomba mnaweza enda mketi tafadhali. Tuwapigeni pia hawa makofi. Wamepata chance mzuri ya kusoma. Wapigeni makofi, usikuwe mtu wa wivu. Usikuwe mtu uko na wivu, ukiona mtu anaendelea wewe hutaki kufurahia. Hebu kwanza nataka kuwaomba tutengeneze zile makofi za kitambo zile, tukaribishe huyu mzee nataka kuleta hapa kwa sababu yeye ndio amewapanga. Tengeneza tu, tengeneza, tengeneza, weka kachumbari, piga moja. Karibu chairman wetu wa CDF Kapseret. Sorry, ni kama nimepitanisha kidogo.
Makosa imefanyika.
Ni chairman wa bursary.
Wacha kwanza niite chairman wa bursary. Asante. Karibu chair. Makofi, makofi ya chair. Karibu senior.
Thank you, thank you very much. Asanteni sana. Mheshimiwa wetu Engineer Oscar Sudi na mgeni wetu kutoka Gatundu North na wageni wote ambao wamefika siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Tarus, mimi ndio mwenyekiti wa Bursary Constituency. Mimi ndio nasimamia hiyo idara ya hawa wanafunzi ambao wameng'ara siku ya leo na wamebaki shule kwa hii muda yote tukiwashughulikia wapate bursary. Mheshimiwa, kwanza kabisa nawakaribisha kwa mkutano ya siku ya leo. Sisi kama ofisi ya CDF na bursary tuko na furaha kwa wakati ulitupea ili tuweze kuendelea na shughuli ya leo. Hapa constituency, Mheshimiwa, kwa vile umesikia ushuhuda kwa wanafunzi, tuko na bidii. Ulitupea kazi tukiwa na chairman wa CDF na committee, tumefanya kazi na bidii. Nafikiri umeona mwenyewe, mimi am too emotional. Niliona huyo mrembo akiongea kwa sababu tumemsaidia, nimesikia roho yangu kabisa ilikuja juu na tumefurahi sana mheshimiwa. Nafikiri wanafunzi wa Wareng nilikuja assembly the other time na niko promise tutakuja na mali imefika, si ndio? Asanteni sana. Na wale wanafunzi wengine kutoka mashule zetu, kutoka kila kona ya constituency, tunasema karibuni sana. Tuendelee na sherehe ya siku ya leo na pesa imefika, ni kusoma sasa. So nikianza mheshimiwa, kazi yetu ya bursary kwa constituency mpaka processing yote mpaka tupeane check, tumechunga kabisa 100% perfect, hakuna ukora. Ya tumeheshimu kazi na tumefanya kazi perfect. Tukienda vetting, tunahakikisha ya kwamba raia wenyewe ndio wanaamua nani anafaa kupewa bursary. Sisi tunaenda pale kama ofisi, tunapea tu ile official support, lakini vetting wanafanya na wazee wa mitaa na chiefs. So we are doing a perfect work. Tunashukuru sana kwa the full office na administration kwa kutusaidia from the mzee wa mitaa mpaka ACC mpaka DCC, tunashukuru sana. Kazi yetu tunafanya kwa uangalifu kwa sababu umetupea kazi ya kuwa uaminifu na tume maintain hiyo uaminifu mheshimiwa. Mwaka huu tulifanya kazi yetu ya vetting from 28 January mpaka tarehe 4. Tulifanya for 6 days na kazi ilikuwa very perfect. Kazi ilikuwa vizuri sana mheshimiwa. Na hiyo kazi tulifanya kwa heshima kubwa. Nafikiri hao wazazi wanaelewa vile tunafanya hiyo kazi. Hakuna ina document zetu, hakuna mtu anaweza forge document kutoka kwa fomu yetu na kila kitu huwezi forge. Na bahati mbaya ukibadilisha ama uhusie mtu mwingine, hiyo tunanasa, hakuna mali inapita. So kazi yetu ni very perfect, hakuna ukora. Asanteni sana. Mwaka uliopita tuliweza kupeana bursary ya 666 million.